Mwaka ndo unavyoisha hivi. Leo tarehe 23 tunakutana tena kuweza kukabidhi mshindi wa mwisho kabisa. Tunaweza kusema ni mshindi wa mwisho, lakini huwezi jua lolote linaweza likatokea kati ya hizi siku 7 zilizobakia kwa mwaka huu wa 2019. Lakini leo hii tunaye ndugu yetu Frederick Kimaro ambaye yeye anatoka mkoani Dodoma, ambaye amejishindia zaidi ya milioni 124 za Perfect 12 baada ya kubashiri kwa shilingi 1000 tu michezo 12 ya Perfect 12 ambayo ilikuwa ni ya siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi. Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Perfect 12 na kwa MBet kiujumla. Tuliona kabisa mwaka huu tulipata mshindi ambaye alishinda dau kubwa zaidi kuwahi kutokea ndani ya Perfect 12, ambaye alikuwa ametokea mkoani Iringa, ambaye alishinda zaidi ya milioni 398. Na kama hiyo haitoshi, huu umekuwa ni mwaka ambao MBet pamoja na Perfect 12 zimetoa hela nyingi sana, ni zaidi ya bilioni 3 mpaka leo hii ambapo zimetoka kupitia Perfect 12 peke yake. Tunaendelea kusimama kifua mbele na kusema kwamba Perfect 12 ndio jackpot pekee ambayo inazidi kutoa washindi kila kukicha. Na uzuri wa Perfect 12 kama kinavyosemaga kila siku ni kwamba dau linabadilika kila siku. Huna haja ya kusubiri wiki nzima ili uweze kuwe kuna dau jipya. Ni kwamba leo kuna dau jipya, kesho kutakuwa kuna dau jipya, kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka pale ambapo tutapata mshindi. Na kama kawaida tukipata mshindi tunamleta kwenu hapa ili kuonyesha umma kabisa kwamba haya sio mazingaombwe, hii sio janja janja, hii ni ukweli kabisa. Ndugu yetu Frederick Kimaro, naamini kabisa Krismasi yake na mwaka wake mpya umekuja vizuri, na tunatumai kwamba pesa hizi atazitumia vizuri katika shughuli ambazo anazifanya kila siku. Namaliza. Mshindi sasa hivi ongea bro. Sikia, jitambulishe, sema wewe ni nani, umetokea wapi, unafanya shughuli gani?
Mimi naitwa Fredrick Constantine Kimario. Mimi natokea Dodoma. Mimi ni mfanyabiashara. Nahusika sana na mambo ya maduka maduka sana. Na kubeti mbeti nimebeti miaka mingi sana, yani tuseme kuanzia 2000 na 2013 ndo nilikuwa nimesha naanza kubeti. Na nilikuwa kuna kipindi nilikuwa nashinda sometime, lakini sijawahi kushinda dau kubwa kama ile la leo nililoshinda. Kwa maana nilikuwa nashinda ndogo ndogo hizi, kuna kipindi nashinda 300,000, 400,000. Lakini mwaka huu ndo nimeshinda timu 12 zote zote.
Sasa hizi fedha utazifanyia nini?
Naam, hizi kwa sasa nitazifanyia kwa maana niko kuna biashara nimeajiriwa, inabidi sasa nijiajiri kivyangu peke yangu sasa. Inabidi na mimi nifungue maduka yangu. Kwa maana nilikuwa nimeajiriwa.
Unawaambia nini watanzania wengine?
Ni juhudi tu, kwa maana siku zote unajua kuna kubeti, kuna usije ukatumia pesa yako ambayo unasema labda kuna ile pesa akiba ndio unabidi utumie ndio betie.
Unawaambia nini katika kushiriki kwenye hiyo nani kwenye beti?
Tuendelee kucheza na tuendelee kufanya bidii. Kama unaweza ukashinda.
Majuto, bado swali lako lile.
Wewe timu gani mzee?
Swali lako, zamu ya swali lako.
Mimi ni shabiki wa Manchester. Ingawa jana waliniangusha sana jana.
Hebu anza upya hiyo bana.
Wa mikeka za kubeti, ndio timu zenu mnazoshabikia kwa hapa Tanzania?
Kwa Tanzania mimi hapa nashabikia Simbazi.
Simba Sports Club.
Ndio.
Kuelekea mchezo sasa wa watani wa jadi Jumanne, unauzungumziaje mchezo huu?
Mchezo wa jadi Simba na Yanga, na uhakika asilimia kubwa Simba itashinda. Unajua Simba asilimia kubwa ya kai kidogo, asilimia kubwa yake na perform nzuri. Na asilimia kubwa na nahisi watashinda.
Kama goli gani? Utawabetia?
Kama utakuwepo nitaubetia.